Hawajatangaza.
Na ndio mlisema kwamba kutoka kifusi hadi kifusi kama mita 7 alimweka mbali. Ni eneo gani hilo ambalo alifanyia?
Kwanza huku ndio tukapigwa makelele,
Akarudia tena.
Akarudia.
Basi tatu tatu.
Sasa mheshimiwa, hivi vitu muwe mnaviangalia,
Akawa na hesabu hatua tatu.
Ndio.
mfuatilie, mtatue masuala kama haya. Mtatue masuala kama hayo, wananchi wasilalamike sana, kwa sababu nyinyi ni sehemu, na nyinyi ni sehemu, na huyo ndio injinia anakuja hali na
Naona mheshimiwa, na siku ile baada ya kupigiwa simu kwamba huko kuna malalamiko makubwa sana, nilifunga safari nikaja, ingawaje nilikuta nimeshapigiwa kwenda kwenye tukio, ilibidi nianzie kwa sababu kuna tukio nikapita nikakuta kweli wananchi wapo,
Ndio.
Nikamhoji sasa,
Huyu asigeuze, tunaendelea huko na injinia.
Naona nipo kaumbali kidogo, lakini mpaka sasa tumeshaelewana, tutakuwa tunaweka hatua tatu, tunamwaga vifusi, kwa sababu magari yao kweli sio zile gari tunazofahamu ambazo waga zinaweka vifusi kwenye barabara, ni matipa tu ya kawaida, ni tipa tu za kawaida.
Tipa za kawaida. Injinia, karibu bana.
Asante sana.
Na mimi ndio naingia sasa hivi.
Asante sana.
Nilikuwa mama. Hapa kuna malalamiko ya wananchi ambayo wanasema kifusi kilikuwa kinawekwa mbali mbali, na wewe kwa sababu ulikuwa haupo, ulikuwa karibu kuyaangalia, na nadhani uliwasiliana naye akafanya marekebisho.
Ndio.
Nimeona hapa ile dips ni ya kutosha tu, na ukiangalia kwamba hizi ni kokoto karibu zinafanana na ile za Mwamala.
Hizi ni nzuri zaidi.
Na hizi ni nzuri zaidi, zina
Sababu zina
Hii ina binder, ile ya kule si nzuri sana.
vumbi vumbi yake. Sio nzuri sana.
Mwisho wa siku magari mazito kupita itaachana.
Na hii unaitoa wapi?
Ilebelebe.
Ilebelebe.
Ilebelebe. Na ile ulikuwa unaitoa wapi? Tilima.
Ile Tilima.
Tilima.
Pale Busia.
Sasa utawashauri kwamba hii unaweza ukaweka juu ili kusudi kunani kule Kwa kule.
Kwa kule. Kule unajua hata kule kuna wasiwasi fulani hivi, ngoja tuangalie muda upite. Kuna haja ya kufanya hivyo kwa sababu unajua mawe haya mzigo kupita ikawa ni mawe haijashikana.
Haijashikana.
Yaani akiachia tu alafu akakuta ardhi nyeusi.
Ndio inasifua zaidi.
Yaani inarudi kule kule kutoka. Hii ni nzuri.
Hii ni nzuri.
Hii ni nzuri, wakisambaza wakigonga itashikana yani.
Hii itashikana.
Itashikana.
Na ingekuwa ile kule imepigwa hii ingeshikana sana.
Hii wana bahati, hii kifusi ni kizuri sana.
Ana bahati sana. Sasa hii ni kilomita ngapi anatu nani tatu?
Yaani hii hapa sio tatu. Unajua hapo wana kilomita 3,200. Sasa tukitaka tuweke
Kilomita?
Yaani kilomita hizo, hii tunapima kwa kilomita.
Cubic meter. Cubic meter.
Kere juu yake ni mita 5. Yaani kifusi kitasambaa kwenye mita 5.
Mita 5.
Tulikuwa
Yaani kwa maana ya upana kutoka huku mpaka
ilikuwa tuweke ni mita 5, imebaki sehemu kidogo, baadaye tukaona hapana, ikawe sehemu yote. Kutoka ile sehemu ya kule mpaka Likoma.
Ndio.
Kama ni kilomita 6 mita 5. Ndio tunaenda nayo hivyo. Ndio maana hii hapa inatakiwa aweke inchi 4. Isipungue inchi 4.
Isipungue inchi 4.
Yes.
Sawa.
Ndio hesabu zake anafanya hivyo.
Ndio.
Sasa nilisikia malalamiko wananchi kwamba alikuwa anaweka mbali. Lakini yule mkandarasi, kuna dada mmoja yuko hapa ni mwelewa. Yule ni mwelewa. Yule wananchi nitakiwa waelimishwe tu kwamba hapa thickness ni kiasi. Hii thickness yetu sisi ni inchi 4.
Nimeiona iko vizuri.
10 cm. Na width imekuwa ni mawe.
Na ni mawe. Na huku atafika mpaka pembeni kama Ilebelebe au huyu mita 5.
Yaani hapa akisambaza yote, sisi tumemguide ule mchoro wetu umesema mita 5.
Mita 5.
Na alafu thickness inchi 4. Kwa hiyo baada ya kusambaza sisi
Huku kama mita 2.5, huku mita 2.5 kutoka katikati ya barabara.
Kwa hiyo hii anavyoweka mimi naona iko sahihi.
Yuko sahihi.
Iko sahihi.
Ehe. Hapa
Kwa hiyo kingine nilisikia malalamiko wananchi wanalalamika kwamba anatumia magari madogo.
Yenye cubic mita 3.
Sasa magari madogo, unajua magari madogo sisi kwenye zile tenda zetu
Nyinyi hamconsider ile nyinyi mnahesabu cubic meter.
sisi huwa tunaambia ni magari mangapi?
Na mnazihesabu vipi?
Tani 7. Yaani tunachohesabu sisi, muone hii kifusi hiki baada ya kushindiliwa tuta dip. Alafu tutachukua ile, tutachukua upana, alafu ndio tunalipa kwa cubic meter.
Kwa hiyo sisi atuletea hata kwa anatumia si gari aina gani, hata kwa mkokoteni, sisi hatuhusiki.
Kwa mkokoteni. Ila nyinyi mtapiga?
Sisi tunapima hiki cha hapa. Mwisho wa siku tutachukua watu wa TANROADS watapima thickness. Kwanza kuna ile compaction watatest kama compaction imekuwa achieved, alafu watatuangalia thickness, tunapima kwa thickness.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nitadip imefika ile 10 cm, alafu napima na upana, nazidisha urefu mara upana mara urefu, unapata ile thickness.
Unapata. Sawa kabisa.
Yaani ni hilo tu.
Haya. Basi.